Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makaazi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amewataka walimu na wazazi kujenga mashirikiano ya pamoja katika kupiga vita vitendo vya udhalilishaji hapa nchini kwetu. Akizungumza katika mahafali ya 11 ya skuli ya Alharamain Integrated School huko Tunguu kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Mkurugenzi Idara ya Utumishi na Uendeshaji wa wizara hiyo Bi Hamisuu Himid Mohammed alisema kuwa mashirikiano baina ya wazazi na walimu ndio njia pekee itakayowezesha vitendo hivi kuweza kuvitokomeza ambavyo kwa sasa vimeonekana kushamiri kwa kasi na kurudisha nyuma juhudi za kuleta maendeleo.
Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imekuwa ikisimamia kwa makini na kuhakikisha kuwa vitendo vya udhalilishaji vinaondoka kwa kuweka sheria madhubuti ambayo mtu yoyote akibainika kufanya kitendo cha udhalilishaji basi mtu huyo hapewi dhamana. Hivyo naomba nitoe msisitizo zaidi kwa walimu ambao muda mwingi huwa wanakaa na watoto wetu na wao ndio huwapa mafunzo mazuri na maadili mema, tukiamini kwamba walimu ndio waliotulelea, waliotusaidia na wanaotuongoza. Ningependa hili nimezungumza hivi kwa sababu nimezungumza katika vitendo vya udhalilishaji mara nyingi vinaonekana vinapatikana katika maeneo ya madrasa na maeneo ya skuli, lakini nikiamini kwamba Al-Haramain ni sehemu moja hapo ambayo tuna walimu wazuri na wanawafundisha watoto wetu maadili mema, na ndio maana unaona form 4 yetu hakuna mtu kafeli, tumetoa division 1. Naomba niwapongeze walimu kwa hili. Ndugu wageni waalikwa, aidha naomba kuwanasihi wanafunzi ambao pia ni watoto wangu mimi mwenyewe, mbali na kujikita katika elimu ya dunia, basi pia naomba watilie mkazo zaidi katika elimu yao ya akhera, kwa sababu huko ndio kutakuwa kuna maisha yetu ya mbeleni, ambayo elimu hiyo ina manufaa makubwa tunakokwenda. Naomba niwasisitize, naomba mwasikilize vyema walimu wenu kwa wanaokufundisheni, muyakamate na muyafuate.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi, mwalimu mkuu wa skuli hiyo Bwana Ahmed Mohamed Suleiman alisema kuwa skuli ya Alharamain ni ya kutwa na dahalia na inafundisha masomo mbalimbali yakiwemo mafunzo ya kiimani. Hivyo mafanikio yaliyopatikana katika skuli hiyo inatokana na dira na miongozo ya bodi ya skuli pamoja na kuweko na mazingira bora na salama ya kufundisha ndani ya skuli hiyo.
Kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi, skuli imepiga hatua kubwa katika suala zima la mazingira ya kufundishia na kujifunzia pamoja na maendeleo ya kitaaluma. Huu ni mwaka wa 12 tangu skuli yetu ianzishwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli yetu ni ya kutwa na dahalia. Jengo la tawi letu kuu la skuli lipo Mombasa kwa Mchina Mwanza, na jengo la tawi letu dogo ambalo ni jipya lipo hapa Tunguu ndio hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa maendeleo ya watoto wetu kitaaluma, skuli yetu mara zote huwa inapata matokeo mazuri ya mitihani ya taifa NECTA ya kidato cha 4 na cha 6. Aidha, tumekuwa tukipata vile vile matokeo mazuri kwa mitihani ya taifa ya Zanzibar inayohusisha madarasa ya 4, 6 na form 2.
Makofi kwa hilo, makofi kwa hilo.
Matokeo ya hivi karibuni 2021 ya kidato cha 4 na cha 6 yalikuwa mazuri sana. Wanafunzi wengi wa kidato cha 4 walipasi kwa kiwango cha division 1, 2 na 3 na wachache sana division 4.
Makofi jamani, tujipigieni.
Na hakuna hata mwanafunzi mmoja aliyefeli.
Makofi jamani, ya kutufelisha wanafunzi wetu.
Kwa upande wa kidato cha 6 2021 wanafunzi walipasi kwa kiwango cha division 1, 2 na 3 na
Makofi kwa hilo, makofi.
hakukuwa na division 4 wala 0.
Al-Haramain oye! Naam.
Aidha uzuri wa matokeo umeonekana vile vile kwa mitihani ya taifa ya Zanzibar ya 2021, na hali ilikuwa nzuri zaidi kwa standard 6 ambapo tulipata nafasi ya 6 kitaifa na hivyo kuingia katika skuli 10 bora kitaifa.
Makofi kwa Al-Haramain yote, makofi kwao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko hapa kusherehekea mahafali ya 11 kufuatia wanafunzi wetu wa kidato cha 4 kuhitimu elimu ya sekondari kwa mwaka 2021. Kwa hapa Al-Haramain idadi ya wanafunzi 66 wanaume 25 na wanawake 21 wamehitimu Kidato cha nne kwa mafanikio makubwa kama nilivyokwisha elezea. Wanafunzi 61 kati ya 66 sawa na asilimia 92.4 wamepata sifa za kuendelea na masomo ya A-level.
Mkurugenzi wa skuli hiyo Mr. Saidi Mohamed Hemed alisema kuwa katika kutanua wigo katika skuli tayari wana jengo jingine jipya liliyopo Tunguu.
Hapa. Lakini jingine ni teamwork. Tumekuwa tuna umoja. Leo mmemwona hapa Bi Salma kaektiwa movie, drama, Mr. Mchaga, Biasha, mpaka mlinzi mlangoni, hakuvunjwi sheria. Mimi napokea simu nyingi za wazee bodi. Mwalimu Saidi, mwanangu kazuiwa, kachelewa kurudi, arudi naye nyumbani. Mlinzi tunashirikiana. Nitajitahidi, haya, andika barua. Fanya na mambo mengine. Hii ndio siri, Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio, na naamini tukifanya hivi sio Haramain tutafanya vizuri, bali Zanzibar nzima, hata kujenga hili tawi letu dogo hapa ambalo ramani yake ni kubwa, skuli na ghorofa inakwenda juu. Mipango yetu ndani ya miaka 5 10 baadaye patakuwa na majengo makubwa ya ghorofa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tupongezeni wazee jamani.
Jamani, tupigeni makofi kwa hilo. Na tumuombee Mwenyezi Mungu afanikishe.
Tunajivunia hilo kwa sababu tuliweka dhamira ya miaka 10 kujenga tawi dogo lenye madarasa 15, 17. Tumeweza kujenga tawi kubwa lenye madarasa zaidi ya 24 na mabweni, na eneo jingine tunalo na misingi ya ghorofa. Kwa nini Mwenyezi Mungu asitupe kwa dua zenu tukafanya vizuri zaidi?
Skuli ya Alharamain Integrated School yenye makao makuu yake Mombasa kwa Mchina, mwanzo ilianzishwa mwaka 2009, ambayo ni ya Kuta na Dahalia, ina jumla ya wanafunzi 1647 na imeweza kuchukua nafasi ya 6 katika mitihani ya kitaifa iliyofanyika mwaka 2021 katika ngazi mbalimbali. Sabiha Kesi, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Zanzibar.